Na kiongozi mmoja jasiri sana, ameshika maiki kasimama mbele ya kusanyiko la watu wengi, anasema kiboko ya wachawi. Alikuwa na mahubiri potofu, alikuwa tapeli. Yes, kuna kiongozi mmoja wa nchi fulani, mnaijua wenyewe, ashika maiki kasimama. Hivi wewe unawezaje, kiongozi mzima, unawezaje kusimama hadharani mtu hajahukumiwa mahakamani kwamba tapeli, kwamba ni mwizi, unawezaje kusimama hadharani na kulimention jina lake ukilitaja kwa utapeli? Nafikiri ni miongoni mwa vitu vichache, lakini wenye akili peke yake watavielewa. Narudia tena, kiongozi mzima, taifa fulani linamtegemea, wizara fulani inamwamini, wamempa wajibu wa kuongoza wananchi na wageni, anasimama on the pulpit na analimention jina la raia fulani kwamba ni tapeli, wakati hana kesi polisi, hana kesi. Nipe masikio sasa. Anasema ulikuwa na mahubiri chonganishi. Sasa ukichonganisha watu, uliowachonganisha ndo wanastahili kukulalamikia. You get my point? Uliowachonganisha ndo inabidi wakulalamikie, wakupeleke polisi kwamba bwana huyu bwana amevunja ndoa yangu, amenichonganisha na mke wangu, ameharibu familia yetu. Sasa na nikichonganisha watu akinipeleka polisi, si nipelekwe mahakamani? Si msilete hizo clip za watu ambazo nimewachonganisha? Sio kweli. Hakuna siku hata moja kuna mtu niliwahi kumsikia amesimama mahali anasema huyu mwamba amewahi kutuchonganisha mimi na mke wangu. Never and ever. Mimi kabla sijamtabiria mtu yeyote umuuliza, unataka au hutaki? Niseme nisiseme? Unaniruhusu au uniruhusu? Ukisha nipa ridhaa unipeleki tena kokote, nitasema kile Mungu ambacho anachoniambia. Labda kwenye hili nimalizie hapa. Mchawi akiroga hakosei, ila tukisema wewe ni mchawi tunaonekana tumefanya kosa. Au wapi? Hiyo biashara mimi usiniletee. Kama umeamua kuroga, tunakuambia wazi wewe ni mchawi, that's all. Ninyi hapa mnaniandikia mnasema mimi tapeli. Huduma ilikuwa inachukua pesa nyingi kuliko hizo 500,000 zenyewe mnazoziongea. Lakini pili, mumefumba midomo au watu fedha, hachukui sadaka. Yupi? Nitajieni kabla mjaje kucomment mambo ambayo unajua hivi vitu wakati mwingine vinakera. Vinakera pale mtu ana akili anaamua kujifanya mwenda wazimu. Vinakera, it's nonsense. Nitajieni mhubiri mmoja mliko naye hapo mjini mwenye jina kubwa kama nililokuwa nalo, ambaye watu wake hawatoi fedha. O, mnajilimbikizia mali. Kwa mtu akujilimbikizia mali ndio mimi. Hivi mimi na wahubiri mlionao ninyi, yupi mwenye hela nyingi? Unataka kuuliza maswali? Angalieni kanisa langu, watu walikuwa nasali. Nimepambana, nimebangaiza kulijenga. Lilikuwa la milunda lile. Nendeni kwenye makanisa mengine yako hapo hapo mjini. Angalia namna lilivyojengwa. Unajua yameingia mabilioni ngapi ya fedha? Si mnao wahubiri wana private jet. Si mnao mahubiri wana viwanda hapo mjini. Hizo hela wamezitoa wapi? Nauliza, hizo fedha wamezitoa wapi? Mnao wahubiri wanamiliki redio hapo, wanamiliki TV. Mnao wahubiri wanamiliki ma TV zaidi ya mangapi? Niambieni, hizo fedha wamezitoa wapi? Kwa nini hawakufukuzwa?